Ukoo inafuatilia maisha yako. Chochote ambacho kinatokea kwako kinajirudia rudia. Kilichofanyika mwaka juzi kilifanyika mwaka jana katika maisha yako, na kilichofanyika mwaka jana unakiona mwaka huu. Elewa kwamba kuna madhabahu tena ni ya kiukoo ina kontrol maisha yako, na hii madhabahu ili ivunjike, lazima kupatikane mtu shujaa, si mtu mwoga mwoga. Gideoni akaambiwa na malaika, tangaza kwenye huo mlima Gibeoni, useme kama we ni mwoga, kama unaogopa, una wasiwasi, rudi nyumbani kwa amani. Walitoka watu wengi wakaenda nyumbani, wakabaki watu 10,000. Akasema hata hawa bado ni wengi, hata hawa pia bado ni wengi, watakao kunywa maji kama mbwa, enda nao vitani. Nyinyi watu watatu, nyinyi watu wanne kwenye hiyo familia ambao mmeokoka, mtasababisha ukombozi kwa familia yenu. Nyinyi watu wanne, watu watatu, watu watano, hata kama uko peke yako kwenye hiyo familia, utasababisha ukombozi, utasababisha ukombozi. Hii historia mbaya lazima ivunjike. Hii historia chafu lazima ifutike kwa jina la Yesu Kristo, lazima ifutike. Hata kwenu pia lazima kujengwe, ndio, lazima kujengwe nyumba za maana. Hata kwenu pia lazima kujengwe nyumba za maana. Hata kwenu pia lazima kuingie gari na ipaki pale na ilale pale mpaka asubuhi. Na si kwamba hiyo gari imekuja kwa sababu ni hasi, imekuja kuchukua mwili. Hapana, ni gari ambayo imepaki hapo nyumbani na ni hapo nyumbani na inawasaidia hapo nyumbani, kwa sababu madhabahu ya ukoo imevunjika. Hiyo madhabahu inavyoongea inasema hamutaendelea kukontroli maisha yangu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Hivyo utakapo kuwa na hayo maono ya kusema leo madhabahu zimevunjika na nimejenga madhabahu mapya ya kumtumikia Mungu peke yake, kuna mambo yanafanyika kwako na kwa familia yako. Na hii ibada inaendelea. Tuesday nitakuwa na hii ibada. Wednesday, Sunday ijayo namaliza hiyo ibada. Sunday ijayo nitakuwa namaliza maombi ya 40 days. Kila mmoja hapa lazima nipige muhuri katika maisha yako ya kwamba lazima uende mbali kimaisha kwa jina la Yesu Kristo. Sunday ijayo nikishuka kwa maombi ya siku 40, hata wewe pia lazima historia yako ibadilike. Lazima ibadilike. Sunday ijayo lazima ibadilike. Lazima ibadilike. Simama kwa miguu yako. Leo.